Amen. Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, tukuzwe mahali hapa, na nina sababu, kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuniwezesha kuwepo siku ya leo. Najisikia furaha kubwa sana katika moyo wangu. Kabla hatujaanza kipindi chetu, basi tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Ninaomba uwepo wako na nguvu zako zikapate kutamalaki, e Mfalme wa falme, Mungu wa milele, uliumba mbingu na nchi, ukapate kutuongoza katika maombi ya siku ya pili leo, siku ya pili ya maombi ya utakaso na toba katika maisha yetu. Ninaomba ukatuongoze na utuwezeshe sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu wa milele, Mfalme wa falme. Amen. Amina. Nikushukuru wewe ambaye umechukua time yako kwa ajili ya kufuatilia maombi haya. Mungu akubariki sana, na kwa wale ambao wamepata nafasi ya kushiriki maombi haya, ni maombi ambayo ninaamini yatakupeleka viwango vingine katika maisha yako. Na unaweza ukasema mimi sikujua, basi naweza nikajiunga leo. Well and good, unaweza ukajiunga kwa sababu maombi yetu yanaanza saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Mfungo huo tunafunga ule muda ambao tunaingia kwenye maombi. Kwa ni 12 jioni mpaka 12 asubuhi unaweza ukafungua. Kuna wale ambao wanafunga siku 3 kavu, kuna ambao wanafunga 24 hours. Utakapojisikia kufunga basi funga pamoja nasi kwa ajili ya kupata nyakati za kuburudishwa kwako. Tumeambiwa sharti la kwanza, lazima utubu dhambi zako na zisamehewe ili uweze kupata kuburudishwa kwako. Kwa katika siku ya pili ya leo tutaenda kuombea prayer point ya kwanza, tutakwenda kuombea utakaso kwa kuwasema watumishi wa Mungu. Jana tulizungumzia utakaso wa roho, wa nafsi na wa mwili. Tukazungumzia jinsi ambavyo nafsi, roho yako lazima itakasike, ioshwe na roho yako na nafsi yako, lakini pia na mwili wako uwe safi, kwa sababu Mungu anaangalia utakatifu wa ndani lakini na utakatifu wa nje. Kwa hiyo leo tunaingia katika utakaso kwa kuwasema watumishi wa Mungu. Kuna watu leo wako katika changamoto za maisha na wanatafuta mchawi kujua mchawi ni nani, lakini kumbe mchawi wao ni kuwasema vibaya watumishi wa Mungu, ama kuwazungumzia vibaya watumishi wa Mungu, ama kuwa criticize in any ways wale ambao wameitwa na Mungu. Tusoma katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 5:17, anasema wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa hawa wajitaabishayo kwa kuhutubu na kufundisha. Mungu amekupa kiongozi ambaye anaongoza roho yako, lazima utengeneze discipline ya kumheshimu. Na usipoheshimu mtumishi wa Mungu, ujue unatembea katika laana. Mtumishi wa Mungu ametumwa na Mungu kuja kusimamia kusudi la Mungu hapa duniani. Kwa hiyo lazima uwe na discipline kumheshimu mpaka mafuta ya Bwana ambaye anaongoza roho yako. Amen. Tukisoma katika kitabu kile cha Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 16. Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Nitasoma hapa kisa fulani hivi cha watumishi wa Mungu hawa waliokutwa na matatizo kwa sababu ya mdomo, kwa sababu ya kuwazungumzia vibaya watumishi wa Mungu. Hapa nitasoma Hesabu 12, anasema kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Umeona hapa? Wakaanza kumnenea vibaya mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mke aliyemwoa. Sasa kutokana na muda sitasoma yote, nitaruka baada ya mistari, lakini nitakupa assignment. Tafadhali pitia mlango mzima wote wa 12, utaelewa vizuri hii habari. Kwa hiyo hapa walimnena kwa sababu ya mke aliyemwoa, walimzungumzia vibaya mtumishi wa Mungu. Kusoma katika mstari wa 9 anasema hasira ya Bwana zikawaka juu yao na wakaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, ee Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi usiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atakapo tumbo la mama yake. Kwa hiyo unaona hapa tunaonyesha jinsi ambavyo hawa walimzungumzia vibaya mtumishi wa Mungu, walimzungumzia vibaya mtumishi wa Mungu, na haya ndio yaliyotokea, wakapata ukoma.
Lakini tunafahamu habari ya wale walioliwa na dubu. Kuna wale walioliwa na dubu kwa ajili ya kuzungumzia vibaya watumishi wa Mungu. Kwa lazima kuwa makini sana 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 katika eneo zima la watumishi wa Mungu. Wewe ukiona kuna mtumishi wa Mungu, kuna jambo fulani hupendezi kutoka kwake, kuna jambo fulani hulipendi kutoka kwake, simple advice ambayo naweza nikakupa, very simple advice ni wewe kimbia, beba begi lako, kimbia, kuliko kuanza kumzungumzia, kwa sababu utajitafutia laana zisizokuwa na sababu, utajitafutia matatizo ambayo kimsingi ungeweza kuyakwepa. Kwa lazima usimame vyema kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ukiona mtumishi wa Mungu kuna sehemu fulani haendi vizuri, nadhani step nzuri ambayo unaweza ukaichukua ni kumwombea mbele za Bwana, na ninaamini Mungu ataweza kufanya. Ukisoma katika Wafalme wa Pili 2 mstari wa 24 anasema kuna vijana hao walifanyia mzaha watumishi wa Mungu. Unajua tunazungumza habari za Biblia na tukihisi kwamba Mungu labda sisi Mungu hatofanya kitu kama tutafanya mambo kinyume na neno lake. Soma hapa katika Wafalme wa Pili 2 mstari wa 23 anasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani wakatoka vijana katika mji. Wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Unaona hapa hao vijana wanamfanyia mzaha mtumishi wa Mungu. Akakwea huko mpaka Betheli, na alipokuwa akienda njiani wakatoka vijana, wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Hawa tunaona waliraruliwa na dubu kwa kumfanyia mzaha mtumishi wa Mungu. Mimi nikwambia kwamba mtumishi wa Mungu ameitwa kwa kazi yote ile. Naomba upate nafasi ya kuheshimu hayo mafuta ambayo Mungu amemwekea, na usijitafutie laana ya kuwazungumzia vibaya watumishi wa Mungu. Laana hiyo sio nzuri katika maisha. Kuna watu wengi sasa hivi wanatembelea laana. Maisha yao yamekuwa ni ya kustruggle, vitu vyao vimekuwa viendi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna namna fulani walizungumzia vibaya watumishi wa Mungu. Tunaona hapa kilichotokea na mauti iliwapata. Tukija katika hiyo nimezungumzia habari ya Harun na Miriam, lakini nikakwambia kwa habari ya huyu vijana hawa ambaye walimtolea mzaa mtumishi wa Mungu na wakaliwa na dubu. Wakaliwa na dubu. Hebu tuende hapa kwenye Hesabu 16 tuone hapa kuna nini tena kilitokea kwa watu ambao waliwafanyia mzaha watumishi wa Mungu. Hapa tunamwona mtu anaitwa Kora. Yes, anaitwa Kora. Basi Kora mwana wa Ishari, hii ni Hesabu 16, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatoa watu pamoja na Dathani na Abiram wana wa Eliab na Oni mwana wa Pelethi, walikuwa wana wa Reuben. Nao pamoja na watu kadha wa kadha na wana wa Israeli watu 250 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Ukisoma mlango huu wote utaona jinsi ambavyo walimuinukia Musa. Walimuinukia Musa. Kora na timu yake walimuinukia Musa. Ukisoma vizuri mstari mzima wote, sasa kwa sababu ya muda sitasoma kote. Ukisoma wote utakuja kuona huku kilichotokea huku, walipinga kazi ya mtumishi wa Mungu Musa ambaye alikuwa anaifanya. Ukisoma katika mstari ule wa 44 nasema, naye Bwana kanena na Musa akamwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja hao wakapomoka kifudifudi. Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, moto madhabahuni, kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka uende nacho katika huu mkutano, ukawafanyie upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana. Hiyo tauni imeanza. Basi Haruni akashika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano, na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Akasimama kati ya hao waliokufa na hao walio wakali hai, tauni ikazuiliwa. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700 zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora. Haruni akamrudia Musa pale mlangoni pa hema pakutania, hiyo tauni ikazuiliwa. Ukisoma vizuri huo mlango mzima utaona jinsi ambavyo Jinsi ambavyo watu hawa waliangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu walimuinukia mtumishi wa Mungu Musa. So be careful. Mumewahi kuwazungumzia vibaya watumishi wa Mungu, tafadhali. Hii ni neema ambayo Mungu ametupa. Twende mbele za Mungu tuombe rehema mbele za Mungu kwa ajili ya kuwasema vibaya watumishi wa Mungu ambao wamepewa nafasi na Mungu. Twende tuone mtumishi mwingine huyu ambaye alipatwa na umauti. Alipatwa na umauti kwa sababu ya kumzungumzia vibaya mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya kumtendea mabaya mtumishi wa Mungu. Tuona hapa kilichomtokea. Huyu ni Absalom. Huyu ni Absalom ambaye ni mtoto wa Daudi, lakini alikuwa anamfanyia fitna baba yake. Yaani baba yake ni mfalme, yeye alikuwa anamfanyia fitna. Ukisoma hii habari katika Samueli wa pili pale mlango 15 utaelewa vizuri jinsi huyu kijana alichokuwa anakifanya kinyume na baba yake. Kumbuka kwamba baba yake ni mpako mafuta wa Bwana. Yeye alikuwa na njama kinyume na baba yake. Ikawa baada ya hayo, hii ni Samueli wa pili mlango 15. Ikawa baada ya hayo Absalom akajiwekea tayari gari la farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Tena Absalom akaondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalom muita mtu huyo kwake na kumuuliza, je, wewe mtu wa mji gani? Yaani watu walikuwa wanafika pale langoni, yeye anaanza kuwapeleleza, anaanza kuwatia maneno, anaanza kuwajaza vitu. Utasoma vizuri mwenyewe habari, utaona kilichomtokea Absalom baadaye, baada ya kuwa anampinga baba yake na anajaribu kumpindua baba yake. This is what happened. Mtumishi wa Mungu, hata kama ni mzazi wako kukuzaa, lazima uheshimu mafuta yale ambayo amewekwa. Kwa tunaona mwisho wa Absalom huku haukuwa mwisho mzuri, kwa sababu alimpinga mtumishi wa Mungu, alikuwa anamfanyia njama baba yake mzazi. Twende kwa mtumishi mwingine ambaye naye alikutwa na utasa. Tunafahamu hii habari ya mke wa Daudi, naye anaitwa Mikali. Kusoma katika Samueli wa pili pale mlango wa 6. Samueli wa pili mlango wa 6, hii habari utaipata mlango wa 6. Ukisoma katika mstari wa 20, hapa tunaona Daudi alikuwa, sasa mimi sielezi kwa undani sana, nataka nikwambie ili upitie na wewe upitie uone kilichotokea. Kwa sababu hapa lengo langu ni kukupa hizo prayer points na kuingia kiundani. Baadaye tutapoingia kwenye maombi iwe na sehemu ambayo unaweza ukaisimamia. Hapa tunaona Samueli wa pili hapa, na Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka baada ya Yuda, na kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana. Hapa Daudi alikuwa anashughulika na sanduku la Bwana. Tunaona pale katika mstari ule wa tutaruka kidogo hapa kwa ajili ya muda wetu, ila unaweza kwenda kusoma mlango wote. Mstari wa 20 tunaona ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Akajifunua mwili wake mbele ya kijakazi vya watumishi wake, mfano watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi. Unaona, hata kama ni mume wako ni mtumishi, utakapomsengenya, utakapomzungumzia vibaya, adhabu hii haitakupita. Tunaona ni mke wa Daudi, lakini alimdharau, alimzungumzia akasema mmoja kama mabaradhuli hivi, mmoja kama watu, yani alizungumza neno fulani zito hapa. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mama mchungaji, mume wako ni mtumishi, hata kama sio mchungaji, lakini ni mtumishi wa Mungu. Jifunze kumtamkia maneno ya baraka. Jifunze kutamkia na usimsengenye, usimzungumzie vibaya mume wako, usimzungumzie vibaya mtumishi wa Mungu, kwa sababu hata kama ni mume wako hauna excuse. Hauna excuse ya kutokupata adhabu. Adhabu ni ile ile aliyoipata Mikali, na wewe ukimzungumzia vibaya mume wako, na ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima kuwa makini sana na vinywa vyetu. Lazima, vinywa vimewakosesha wengi. Tunaona hapa mstari wa 23 hapa tunaona katika hii Samueli wa pili 6 mstari wa 23 anasema basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Why?
Unaambiwa ni kwa nini? Alimdhihaki mtumishi wa Mungu, ni mume wake, lakini hakumpa heshima inayostahili, alimdharau. Kwa mtumishi wa Mungu lazima aheshimiwe. Aheshimiwe nyumbani kwake na aheshimiwe hata kwa watu wengine wote. Kutokufanya hivyo kunafungua mlango wa laana kwenye maisha ya watu. Kwa tafadhali, kama uliwahi kumzungumzia mtumishi wa Mungu, hata kama ni mume wako, ujue unatakiwa utubu. Kuna watu wanatembelea utasa. Kuna utasa wa aina nyingi unawatesa watu. Una utasa wa aina nyingi unatesa maisha ya watu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwazungumzia vibaya masihi wa Bwana. Kuna watu kila analofanya ni kama vile aliendi, ni kama vile alifanyikiwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kutumia ulimi wetu vibaya kuwazungumzia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo leo Mungu anatuita tukatubu kwa ajili ya hilo. Bwana akatutakase, Bwana akatuoshe. Sasa katika kumalizia hili nitakupa story moja. Hii inaweza nikaita kama ni story ama ushuhuda hivi ambao ni ukweli wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni rafiki yetu, ni rafiki yangu na ni rafiki pia wa mchungaji Obedi. Kwa hiyo siku moja wakati anahubiri, nadhani kuna ambao pengine mshawahi kusikia hili, alikuwa anahubiri mtaani, anafanya uinjilisti, na wakati anafanya uinjilisti wakaja watu kumzuia kufanya uinjilisti katika eneo hili. Kwanza akamwambia apunguze sauti, mara kelele, mara aondoke kwenye lile eneo. Walikuwa ni madalali fulani hivi ambao nadhani walikuwa wanafanya biashara fulani hivi maeneo hayo karibu. Kwa hiyo wakati wakiwa pale, yule mtumishi wa Mungu akasema anaendelea kufanya kazi, akaendelea kuhudumu pale. Wakati anaendelea kuhudumu, akatokea mmoja akampiga. Kwa sababu kwanza wakati anakuja alikuja kama ameshika maji mkononi. Mtumishi wa Mungu akaendelea kuhubiri kwa ujasiri akijua kuna mtu kaguswa. Pengine ananiletea maji maana hapa koo limekauka, akawaza hivyo. Lakini kumbe yule mtu hakuja kwa ajili ya kumpelekea maji. Alikuja kwa ajili ya kumpiga, na alimpiga ngwara chini. Mchungaji anakuambia alianguka chini. Alikuwa na wainjilisti, wainjilisti wakakimbia. Walimkimbia pale, wengine wakakimbilia polisi kwenda kutoa taarifa. Alipigwa ngwara, anakuambia aliona nyota nyota. Akasema, mambo yamekuwa haya, nilifikiri ananiletea maji, kumbe ni ngwara. Umeona? Basi mtumishi wa Mungu akainuka, akajikunguta mavumbi, akaendelea kufanya kazi mahali pale. Wakati anaendelea na huduma pale, wale walikuwa madalali wakapanda gari yao, wakaenda wakagonga karavati. Walipotoka pale kwanza walimtishia kama kumgonga, akakwepa. Alivyokwepa, wakati wanakimbiza gari wakafika sehemu yenye karavati, wakagonga karavati. Yule ambaye alimpiga ngwara mchungaji alitokea dirishani kwenye kioo. Vioo vilichanachana mwili wake, akawa mahututi pale. Basi wakamkimbiza hospitali. Taarifa zikafika kwa yule mchungaji aliyopigwa, akawatuma vijana wake, jamani, tafadhalini kimbieni hospitalini, mumuwahi huyu mtumishi, mumuombee, pengine Mungu anaweza kumpa rehema, mumuombee apate sala ya toba. Kwa wakati wakiwa wanakimbia kwenda kumpeleka yule aliyepata shida hospitalini, basi ikawa amepoteza maisha. Ni nini ambacho ninataka nikuambie siku ya leo? Ninataka nikupe umakini zaidi unapodili na watumishi wa Mungu. Huyu alimpiga ngwara na adhabu yake ilikuwa ni papo kwa papo. Mtumishi wa Mungu ameenda kuhubiri Injili, akaja akamdhihaki, na kwa sababu alikuwa na uwezo wa nguvu zaidi yake akampiga. Sasa unaweza ukasema, sasa Mungu labda angeshusha malaika. Saa nyingine Mungu anaweza kaacha vita ya kimwili, ukaona kwamba hapa adui yako amekushinda, lakini kumbuka ya kwamba Mungu yupo na Mungu hadhihakiwi. Wewe ambaye unasengenya watumishi wa Mungu, unaweza ukaona kwamba hupati madhara yote leo, lakini madhara yale yapo. Kwa hiyo inabidi ushtuke, umuombe Mungu rehema pale ambapo umewasema vibaya watumishi wa Mungu, kwa sababu unapomsema vibaya mtumishi wa Mungu kiuhalisia ni kama unamjeruhi katika ulimwengu wa kiroho, ni kama unampiga katika ulimwengu wa kiroho, unamfanyia mabaya. Kwa hiyo kabla haujakutwa na mambo mabaya, Tafadhali ingia katika toba. Ingia katika toba, mwambie Bwana akurehemu na akutakase. Na swala la usengenyaji limekuwa ni changamoto kubwa sana, hasa kwa wanawake. Japo siku hizi kuna wanaume wanajua kusengenya. Japo sasa hivi kuna wanaume ambao kweli wanafahamu kusengenya, wako very very. Dhambi zinafanywa na kila mtu. Lakini kwenye hili wanawake, Mungu atusaidie sana. Fika sehemu, zungumzia vibaya watumishi wa Mungu, unawasengenya, unawaongelea, kumbuka hautokuwa salama kwenye hilo. Wewe ukiona kwamba kuna mtumishi fulani ambaye hafiti kwenye nafasi, wewe unaweza kubeba mizigo yako kaenda. Hapo utakuwa salama. Hiyo ni prayer point ya kwanza. Nimeongelea kwa undani zaidi kwa sababu ni nzito kweli kweli. Kuna watu wanapitia mateso na shida na changamoto ni kwa sababu ya dhambi hii ya kuwasema watumishi wa Mungu. Prayer point ya pili ambayo tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya utakaso ni kutakasa pesa ambazo tumezipokea. Kuna watu wamepokea pesa na zawadi ambazo kimsingi zimeenda kuchafua maisha yao. Kuna pesa ambazo zimetolewa kwa miungu, kuna pesa ambazo zimetolewa sadaka kwa ajili ya kuharibu maisha yako, nawe ukazipokea. Kuna zawadi ulizozipokea zikaharibu maisha yako. Kwa lazima uingie mbele za Mungu, umuombe Mungu akutakase. Kusoma katika Malaki 3:3. Malaki 3 na mlango wa 3 anasema, Malaki 3 na mlango ule wa 3 nitasoma. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atasafisha kama dhahabu na fedha, nao atamtolea Bwana dhabihu katika haki. Kwa hiyo lazima tufanye utakaso. Kuna fedha ambazo umezipokea ambazo zilinuiziwa mabaya. Unaweza ukaenda dukani ukanunua vitu ukapokea fedha ambayo ina uchafuzi wa kishetani, fedha ambayo imenuiziwa uchafuzi, imefanyiwa manuizo ya kishetani akakuchafua kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima tuende mbele za Bwana tumwambie tutakase kwa ajili ya fedha ambazo tumezipokea na zawadi mbalimbali. Kuna zawadi ambazo umezipokea na zawadi hizo zikawa ni changamoto katika maisha yako. Twende tusome katika Mithali 25 na mstari wa 4. Mithali 25 na mstari wa 4 anasema, ondoa takataka katika fedha na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Kwa hiyo fedha inaweza ikachafuliwa na wewe una nafasi ya kuitakasa hiyo fedha. Lakini fedha inapochafuliwa, unapoishika, unapoitumia, unaingia katika hali ya uchafu. Na kuna watu wanapitia changamoto nyingi ni kwa sababu ya zawadi walizopokea, ni kwa sababu ya fedha walizozitumia, walizozipokea, zimetoka katika mikono tofauti. Maana fedha tunazotumia ziko zina mzunguko wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo lazima tukae katika hali ya utakaso na kujitakasa. Hiyo ni prayer point namba 2. Prayer point namba 3, utakaso wa mwili wako kutokana na vyakula au vinywaji ulivyokula. Kuna vitu ambavyo umevitumia. Tusome katika Marko 7, Marko 7 na mstari ule wa 19. Marko 7 na mstari wa 19 anasema, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kwa hiyo unapokula chakula ambacho kina uchafu, tayari na wewe unaingia katika uchafu. Mwili wako unachafuliwa, nafsi yako inachafuliwa, roho yako inachafuliwa. Kwa hiyo lazima utakaswe kutokana na vyakula na vinywaji ulivyokula. Tunaona pale mtumishi wa Mungu Daniel alikataa chakula cha mfalme. Kwa nini? Kwa sababu kilikuwa kina manuizo ya miungu wa kigeni. Kwa hiyo kuna chakula ukila kinaenda kikaleta athari kwenye mwili wako. Kuna vitu ukila vinaleta athari kwenye mwili wako. Kwa hiyo lazima ukae katika hali ya utakaso. Prayer point ya 5, tunaombea utakaso wa ndugu zetu. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kiasi cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa na kumwagika. Kuna ndugu zetu wanaopitia changamoto mbalimbali. Tunatumia muda huu sio kufunga tu kwa ajili yetu, tunafunga pia kwa ajili ya ndugu zetu ambao wana shida mbalimbali, wana changamoto mbalimbali. Mungu ametupa neema ya kufunga, basi usiwasahau ndugu zako. Kusoma katika nyakati ile ya kwanza, Nyakati wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 12 anasema, akawaambia, ninyi ni vichwa vya mbari ya baba za Walawi, jitakaseni ninyi na ndugu zenu.
ili mlipandishe sanduku la Bwana Mungu wa Israeli mpaka mahali pale nilipowekewa tayari. Kwa hiyo usiwe selfish kwamba unaingia kwenye maombi ujiombee mwenyewe. Tafadhali tuombee ndugu zetu. Ndugu zetu ni kina nani? Ndugu zetu ni wale ambao tumezaliwa nao tumbo moja, ni ndugu wa ukoo, lakini ndugu zetu pia wa kiroho. Kuna watu wanapitia changamoto nyingi, ni wameokoka, wanapenda. Ingia kwenye utakaso kwa ajili yao. Waombee, Mungu awapatie utakaso. Kuna watu ndugu zako katika familia yako hawajaokoka. Pata time ya kuwaombea katika mfungo huu, kwa sababu utaufanya mfungo wako uwe na maana zaidi na uwe na nguvu zaidi, kwa sababu haujiombei wewe peke yako, unaombea na ufalme wa Mungu. Unapoombea ndugu zako wa kuzaliwa, unapoombea ndugu katika Kristo, unapoombea unafanya kazi ya ufalme. Kwa hiyo tafadhali, hiyo ni prayer point namba 4 ambayo tutadili nayo. Prayer point namba 6, omba utakaso kwa ajili ya utumishi wa Mungu na makuhani. Omba utakaso kwa ajili ya mchungaji wako, kwa ajili ya viongozi wako. Waombee rehema na utakaso. Kusoma katika Nyakati wa Pili 29, Mambo ya Nyakati wa Pili 29 na mstari wa 34. Mambo ya Nyakati wa Pili 29 na mstari wa 34 inasema, lakini makuhani walikuwa wachache wasiweze kuchuna sadaka zote za kuteketezwa, basi ndugu zao Walawi wakawasaidia hata walipokwisha kazi, na hata makuhani walipojitakasa, kwa kuwa Walawi walikuwa wenye mioyo ya adili kwa kujitakasa kuliko makuhani. Kwa hiyo lazima ufanye utakaso kwa ajili ya makuhani, lazima ufanye utakaso kwa ajili ya kanisa unalosali. Mungu akaliachilie rehema zake juu ya kanisa lako. Mkini kuna uovu fulani ambao umefanyika katika kanisa, wewe una nafasi ya kusimama na kuomba rehema kwa ajili ya kanisa lako. Kusoma katika Wafalme wa Pili mlango wa 10. Wafalme wa Pili mlango wa 10 na mstari wa 20 pale anasema, Yehu akasema, takaseni kusanyiko la dini kwa Baali, wakalitangaza. Kwa hiyo lazima pia ukumbuke kuombea kanisa lako. Ombea mchungaji wako, ombea waumini wenzako hapo kanisani. Mungu awatakase. Usifanye maombi ya binafsi. Usifanye maombi ya kibinafsi, lazima uombee wengine ili akaunti yako iweze kujaa. Lakini prayer point nyingine hapa ni utakaso wa mwili wako. Yes. Mwili wako unatakaswa kwa maana ya viungo vyako vyote vya mwili, kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo wa miguu. Lakini mikono yako lazima itakaswe. Mkini mikono yako imeshikilia vitu vichafu. Mikono yako imeshikilia vitu vilivyolaaniwa. Soma katika kitabu kile cha Ayubu mlango wa 9 na mstari wa 30. Ayubu mlango wa 9 na mstari wa 30. Anasema, ingawaje najiosha kwa maji ya theluji na kuitakasa mikono yangu kwa sabuni. Mikono yako lazima itakaswe kwa damu ya mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Utakaswe, uoshwe, utakasike. Mikono yako imeshika vitu vingi, lazima itakaswe na kutakasika. Kusoma Yakobo 4 mstari wa 8 pia pale tunaona Yakobo 4 na mstari wa 8 anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mikono yako itakasike. Mwambie Bwana atakase mikono yako katika maombi haya. Na pia tunakwenda kuomba utakaso wa damu, damu yako. Unajua damu inabeba maisha ya mtu, ni maisha tuseme yako kwenye damu, uhai upo kwenye damu. Kwa hiyo damu yako inabidi itakasike, ioshwe katika maombi haya. Tusome katika Yoeli 3 mstari wa 21. Yoeli 3 mstari wa 21, damu inabeba uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu viko katika damu yako ambavyo vinazuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ambavyo vinakupa magonjwa. Kuna watu, kuna vitu vipo katika damu zao ambazo zinawapa magonjwa. Kusoma katika Yoeli 3 na mstari wa 21. Yoeli 3 na mstari wa 21 anasema, nami nitaitakasa damu yao ambao sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akae Sayuni. Kwa hiyo damu yako, kuna watu watapona kwenye maombi haya. Nikwambie ukweli, kuna watu, kuna magonjwa yatakwenda kukuachilia kwa sababu damu yako itakuwa inatakaswa. Damu yako inakwenda kutakasika. Utatakaswa na utakuwa clean.
Utatakasika katika maombi haya. Kwa hiyo Mungu akusaidie uingie katika maombi hayo. Hizo prayer point nilizokutajia. Haya, prayer point namba 7, tutakwenda kuitakasa hii saumu hii. Haya maombi haya ya utakaso tunakwenda kuyatakasa. Kusoma katika Yoeli 1 na mstari wa 14. Hiyo ni prayer point namba 7. Anasema takaseni saumu. Hii saumu tunaoiomba, hii toba, hii mfungo tunaofunga huu, tukamwambie Bwana utakase. Takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani mwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Hii hali ambayo tunakuja mbele za Bwana kwa ajili ya utakaso, tunatakasa saumu hii, itakasike, iwe safi mbele za Bwana, isiwe na uchafuzi wote. Amen. Nashukuru sana kwa ajili ya kunifuatilia. Hizi prayer point 7 ni prayer point za leo ambazo tutajili nazo. Nimekutumia mapema ili uzipitie, lakini tunapoingia kwenye maombi tuwe na muda mwingi zaidi wa kuomba, lakini na pia wewe pia uwe umejiandaa kwa ajili ya prayer point hizo. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kufuatilia maombi haya na program hii. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa ajili ya watu wa Nairobi. Kwa kweli Mungu awabariki. Nimepokea mapokezi makubwa sana zaidi ya nilivyotarajia kwa kweli. Na kwa kweli moyo wangu umejaa furaha sana sana sana. Mungu awabariki sana familia ambazo zimetupokea na kuona huduma nazo, lakini pia shukurani ziende kwa mchungaji aliyetualika katika kanisa lake, mchungaji Obedi ya kuhudumia kanisani, lakini pia nikapata nafasi ya kuhudumia wanawake wa pale Nairobi. Mungu awabariki sana sana sana. Niseme sina cha kuwalipa, lakini Mungu wa mbinguni atawalipa, na ninaamini wakati mwingine tutaweza kuandaa kitu kikubwa zaidi. Asanteni sana pia kwa wale ambao mliweza kusupport safari ya Nairobi kwa chochote kile ambacho mliweza kufanya, kama ni kwa njia ya fedha, kama njia ya maombi, basi Mungu awabariki sana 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 sana, na asanteni sana. Lakini pia moyo wangu umejaa furaha sana kwa sababu humu kwenye hii platform nimekutana na watu wenye moyo wa upendo sana. Nimekutana na watu wenye moyo wa upendo kweli kweli. Na moyo wangu una furaha sana kwa sababu unapokuwa katika platform na watu wakawa na upendo, inakutia moyo sana. Kwa hiyo ninafurahi sana, nimekutana na watu wenye upendo mwingi sana kwenye hii platform. Mungu akubariki sana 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 wewe ambaye umejitoa kwa namna mbalimbali. Na nitasema upendo huu kwa namna gani? Nilitoa ushuhuda wa mama mmoja ambaye alitoa ushuhuda wake, na ni mama mjane na alikuwa na changamoto fulani, na Mungu kupitia maombi yale ya kuombea ardhi tunaoishi, Mungu akamfungulia mlango. Alikuwa hana pesa, lakini baada ya maombi yale akapata muujiza wa pesa. Kwa wakati yule mama anakuja kushuhudia, kwamba Mungu amemfanikisha, alipata pesa, alikuwa hana hela ya kula, akainuka mwanamke ambaye pia aliona ni vyema msupport. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya yule ambaye amemsupport yule mama. Kwa hiyo tafadhali, ukiona una mtu ambaye unahitaji kumsupport, tafadhali karibu sana support. Kuna watu wana changamoto nyingi sana, na yule mama alipokea baada ya mimi kuwa nimeleta ushuhuda wake, na baada ya kusema ule ushuhuda akanitafuta mtumishi mmoja wa Mungu, akaniambia, bana, nimeguswa kwa kumsupport huyo mama. Kwa hiyo nikamuunganisha na huyo mama na akawa amemtumia kiasi fulani cha fedha, na mama yule alishukuru sana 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 sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwatia moyo, kama utasikia kumbariki mtu, watu wenye changamoto mbalimbali, tunatamani platform hiyo ni ya baraka hata kwa jamii tulionayo. Kuna watu wanapitia changamoto mbalimbali za kimaisha, tafadhali Mungu atupe neema kama wanawake kusimama na kutiana moyo, kusimama na kusaidizana. Kwa mama yule aliyosaidiwa, baada ya kuwa nimetoa ile tangazo alinitafuta na nikamuuliza maswali, akaniambia yeye alikuwa ana changamoto katika familia yake, kwa sababu kabla mume wake hajafariki, mume wake alifariki kwa ajali, yeye mwenyewe alipata ajali na mguu wake una shida, alikuwa anafanya biashara, hakuweza kufanya biashara. Kwa hiyo niendelee kukutia moyo mwanamke, ukiguswa kwa namna yote, kumgusa mtu yeyote katika platform hii, tafadhali Mungu aendelee kukubariki sana sana sana. Na niwashukuru wote ambao pia mnaendelea kuniombea. Kazi hii sio ndogo, ni kubwa, na mimi wakati naianza sikutarajia itakuwa kwa ukubwa huu uliopo. Kwa hiyo Tafadhali nikuombe endelee kuniombea na tuendelee kuwasiliana, na Mungu akubariki sana sana. Asante sana, tutakutana tena wakati wa maombi. Mungu akubariki. Bye bye.